Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni ZenjiTalks Podcast na DJ Dula.
Asante kwa ukarimu wako kuichagua SNS. Karibu tena kutoka visiwani Zanzibar. Hii ni sehemu pekee ambayo tunapata exclusive nyingi na mengi ambayo yanaihusu Zanzibar na mambo yake, lakini haswa kwenye tasnia hii ya muziki wa Zenji Flavor. Leo kutoka hapa Zanzibar nimekaa na Sharo Music tokea mwaka 2017 18. Ametokea kama msanii ambaye amefanya vizuri kwa muda wa miaka miwili, miaka mitatu, lakini sasa hivi haonekani kuwa kwenye ile sehemu ambayo alikuwa na hayupo kwenye ile peak ambayo iliyokuwa. Sharo, ni aje?
Ya poa.
Kiuhalisia ni msanii ambaye ulikuja kipindi ambacho sanaa ya Zanzibar imelala, na wataalamu wanasema kwamba kipindi hicho hakujawahi kutokea, yani kiwanda cha muziki hakizalishi kabisa wasanii wapya. Unadhani ulipata bahati gani kutoka kwenye kipindi kigumu kama hicho?
Ya kusema la kweli, bahati ambayo nilipata ni kubwa, na kutokana na audience na watu ambao walionizunguka mimi kama mimi. So bahati ambayo nilipata ni kubwa na namshukuru Mungu nimeweza kuitumia vizuri.
Okay.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani tokea mwaka 2012, mwaka ambao wewe ulikuja ni mwaka ambao haukuwa mwaka ambao una rotation au una mzunguko wa wasanii wengi kuzalishwa? Ni kitu gani yani unadhani Zanzibar imekosa mpaka inashindwa sasa kuandaa wasanii wapya?
Ya, tukizungumza jambo hilo, na kwa sababu naweza nikazungumza mimi kutokana nipo kwenye mustakabali huo, ya kuna mambo ambayo sisi yanatukwamisha kiundani kabisa ni kuhusiana na sanaa yetu kutokuendelea mbele, na ndio maana ukanikuta mimi nimekaa kimya mpaka sasa hivi, kutokana kuna mambo ambayo nimeyaona na bado ndo nimeweza kukaa chini, yani kusema kuweza kutafakari na kujua nini tufanye, lakini kiundani na kiuhalisia, kusema la kweli, Zanzibar kuna matatizo makubwa sana na vitu vingi ambavyo vipo vinaweza sisi kutufanya vinatukwamisha kutusogeza mbele, yani vingi vingi vingi, maana nikivizungumza hapa hatuwezi kuvimaliza sasa hivi. Ya, lakini changamoto ziko nyingi sana, unifahamu, na watu tusiwatoe shukrani, kwa sababu kuna baadhi ya watu, kwa mfano media tofauti tofauti zinajitahidi kusukuma mziki Zanzibar, lakini kuna mambo ambayo yamejificha ndani yake ni magumu kuweza kuyatatua. Ya, naweza nikasema hivyo, changamoto ziko nyingi sana sana sana.
Okay. Sawa. Unavyoiona sanaa sasa hivi tokea mwaka huu 2012, kipindi ambacho kina Smile walikuwa wanatoka wanafanya vizuri, na huo mwaka 2012 miaka 7 mpaka miaka 8 miaka 10 ya sasa hivi, unaiona wapi yani tasnia nzima ya muziki wa hapa?
Ya, kusema la kweli, sanaa naiona iko chini sana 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 sana, na kusema la kweli, vile nilivyokuwa nafikiria mimi hapo awali na sasa hivi naweza kusema nimekuwa kimawazo, yani ni vitu ambavyo tofauti. Na nakumbuka juzi kati hapa katika kuna face nilikaa na G, tukawa tuna discuss mambo hayo hayo kuhusiana na sanaa. So mimi lawama zangu nyingi sana nilikuwa nampelekea G, lakini kusema la ukweli ni mtihani tu. Yeah, hivyo matatizo yapo.
Okay. Tuna cha kujifunza au labda hawa watu ambao wanasimamia, yani unasema ulikuwa unamlaumu G, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wamechukua watoto Triple RNZ anawashughulikia. Unadhani kukosa nguvu ya kina G na watu wengine kuna cha kujifunza au kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye?
Ya, kujifunza kupo, kwa sababu kutokana na kipindi cha G hata media zilikuwa zina ushindani, sio?
Sasa hivi katika kitu ambacho nilichokigundua pia, hata media, sio wasanii tu, zile media hazina ushindani. Zipo tu zinafanya kazi kama kazi, lakini ushindani haupo, kwa sababu ili kuleta chachu hata hizi ili mziki kuweza kusogea mbele, hata hizi media lazima ziwe na changamoto baina media na media. Kipindi cha G hata hayo mambo yalikuwepo, umenifahamu vizuri eh? Na ndio maana yani siwezi kujua njia gani ambazo G amezitumia mpaka kufikia hatua ile. Yani nikizungumzia mimi kama mimi Sharo Music, sio kama siwezi kufanya mziki na sio kama uwezo sina wa kufanya mziki, kipaji nacho, talent nayo, umenifahamu, na uwezo wa kufanya nao, lakini sasa naangalia naweza nikafanya mziki wakati soko letu siliko chini sana. Mimi mziki utanirejeshia kitu gani eh? Au utaniletea faida gani kwa sasa hivi? Maana tunafanya just for fun tu, lakini hatufanyi kama mziki biashara. Na hizo ndo naweza nikasema tukizungumzia kiundani, naweza nikasema labda matatizo yanaweza kutokana na sisi wenyewe kujibrand ama wasimamizi. Kwa hiyo na bado nimekaa chini na nawaza kujiuliza, endapo ninapoamua kurudi tena, najua na tayari nishapata njia sahihi ya kuweza kufanya mziki wangu kuweza kufanikiwa. Siwezi kufanya mziki kila siku hivyo hivyo tu, tukapata show mbili tatu, tukapata nini tafrani, mara ukalipo mara usilipe, matatizo ndio yale yale kila siku hayabadiliki.
Okay.
Na watu wanazidi wanayaona, lawama zinakuwa nyingi, solution huijui utaipata wapi. Solution lakini lazima ukae mwenyewe ufikirie.
Unavyosema sasa hivi mambo hayapo sawa kabisa kabisa yani. Nigeria wanajitahidi kurudi kupambania hali na mambo mengine kama hayo, lakini vipo baadhi ya vitu ambavyo vimezaliwa kwa miaka 8 10 hii kama chama cha wasanii Zanzibar Flavor Unit. Sio msemaji lakini mwanachama. Unadhani chama kina mchango gani au chama kina kazi gani kwa wasanii?
Mimi ni mwanachama halisi, lakini vile vile mimi sio msemaji na siwezi kuyaingilia kiundani masuala ya chama, lakini naweza nikagusia tu kidogo. Chama ni kama mwamvuli, umenifahamu eh? Tumejiweka pale, lakini kila mtu na talent yake, kila mtu na njia yake. Hapo tokezea tu tatizo kama wewe kafanywa hivi, kama kuna tatizo dogo imetokezea, kwa hiyo unaweza ukakimbilia chama na kiweza kikakusaidia. Lakini sio chama labda tuseme ndio kitakutafutia show ama kutafutia mambo fulani fulani, haiko hivyo. Yaani tuseme ni kama mwamvuli tu pale, kwa sheria wewe ni mwanamuziki ambao unatambulikana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo mnavyoona mimi ni hivyo, japo sio msemaji na siwezi kuyajua kiundani mambo mengine ya chama, na yani iko hivyo.
Ulifanya show pamoja na Nandy, na wakati unafanya interview kipindi kile pia ukasema kwamba una collaboration na Nandy na kuna mipango mingi ya kufanya kazi wewe na Nandy. Imeishia wapi na vitu vinaendaje? Hivi karibuni Nandy amesema kuna record label yake ambayo anazindua. Wewe umeishia wapi na zile kazi binafsi yako kwa ziliishia wapi?
Ya kwenye jambo hilo naweza nikasema hapo awali tulikuwa tuna mawasiliano mazuri sana na Nandy. So kuna changamoto fulani ambazo zilitokea baada ya show yake, kwa sababu show yake mimi nilipata nafasi kubwa sana. Umeona eh? Na naweza kufanya vizuri tu pia. Lakini baada ya pale kuna changamoto zikatokezea baina media na media, na mimi najua tena masuala ya sanaa lazima ukutane na changamoto. So na yeye aliwahi kunisaidia mawazo kwa bana kunijenga kifikra. Haya ni vitu ambavyo wakati uko kwenye sanaa unatakiwa upambane navyo na lazima vitatokea. Kwa hiyo unatakiwa kufumba macho na kuzidi kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo kuhusiana na project tuliongea, yani aliniambia niende Dar mimi. Wakati hapo tuna mawasiliano. Tapofika Dar mimi, yeye ndo ana uwezo wa kunisaidia pale.
Okay.
Pita njia hii, pita hivi. Sio kama ilikuwa tayari tushafanya ile project, lakini mikakati ilikuwepo na mimi mwenyewe nilikuwa natafuta kazi ambayo ya kusema hii kazi ni bora ili kuweza kumfikisha na ili kuweza kufanya pamoja. So lakini baada ya pale kuna matatizo tu ya kifamilia yalitokezea upande wangu mimi. Alitokezea, kwa hiyo nikapoteza mawasiliano baina mimi na Nandy.
Okay.
Na mimi sikuweza kuvuka tena upande wa pili kwenda kumtafuta. So nilitaka labda tutakuwa maybe one day tutakutana tena huku, tutazungumza tena, lakini Yani nilipoteza mawasiliano na yeye. Kwa maana namba zile na nini vitu vyote vilifutika.
Okay.
Kwa hiyo story ndo ikastop hapo yani.
Mm. Okay.
Yeah.
Hiyo hayo matatizo ya kifamilia yana rotate na mziki, kwa sababu last time kwenye radio hapo ulipokuwa unafanya ulikuwa unasema kwamba familia kama haiko sawa na wewe kufanya mziki. Matatizo yalipotokea mpaka ukapoteza connections za Nandy alikuwa yanaingiliana na mziki au ilikuwaje?
Ya, yanaingiliana na mziki kwa sababu nakumbuka, unajua sisi ni Wazanzibari, tuna mila na desturi zetu ambazo sisi huwa tunazifuata. Inategemea baina ya familia na familia, lakini tukija katika familia, upande wa familia yangu mimi, yani kiupande fulani haisapoti sanaa kwa 100% kabisa.
Mm.
So hata mimi nimetoka kwenye naweza kusema sijui mishipa au nini ya sanaa, kwa sababu hata mama yangu pia alikuwa ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Umenifahamu eh? Ni mama yangu. Mimi nimerisi kutoka kwa mama yangu uimbaji. So lakini kwa upande wengine dada zangu, kaka zangu na wengine wao hawakurisi hivyo vitu.
Mm.
So lakini walikuwa wanajaribu kuweza kupambana na mama yangu mimi ili kuweza kumtoa kule kwenye ile sanaa. Kwa sababu alikuwa akiamini kwa sanaa ni uhuni na vitu kama hivyo, na kwenye mafundisho ya dini haipo, imekatazwa.
Mm.
Umenielewa vizuri eh? Kwa familia, yani mama yangu ameweza yani walitaka kumtoa, na ndio maana alijengewa nyumba mbali kabisa, yani nje ya mji. Yani kujengewa kulikuwa kuna maanisha ili kuweza kumfanya hata endapo anapokwenda mazoezi ya kuimba, yani pawe mbali kule anapoishi na anapoenda kufanya mazoezi, yani ashindwe kwenda.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo alikuwa vizingiti vingi sana kuweza mzee kuachana na hayo mambo, na kwa bahati nzuri walifanikiwa kumtoa. Waliacha. Kwa hiyo sasa mimi ndo nimefuata. Kwa hiyo baada kutoka mama yetu, kwa hiyo wakaanza kuni nini mimi. Kwa hiyo hata mimi nakumbuka mara mwisho nafanya mambo yangu, lakini kwa najificha. Umenifahamu? Naweza nikapata shows sehemu tofauti tofauti, umenielewa, lakini nikitoka nyumbani natoka kawaida. Umenielewa eh? Lakini nikifika mbele mambo yangu nafanya huko huko. Kwa hiyo imekwenda ile imekwenda, lakini mwisho akajua huyu ni kijana na tunaona tabia zake, kijana mzuri tu, mtanashati, hana tabia mbaya. Tukaanza kujishirikisha na masuala muziki, hatujasikia kesi mbaya. Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Hatujaletewa kesi kuvuta bangi wala kunini nini, mambo yote yale mabaya mabaya sijawahi kuyafanya. Kwa baada ya kuona sipotei, kwa baadaye baada ya kutokezea mambo yote hayo ndo akabless kwa nifanye kiroho safi.
Mm. Okay.
Yani hapo ninapozungumza tayari wao wako safi kuweza kufanya muziki, isipokuwa tu wamenipa masharti yao ya kwa niwe makini sana kwenye tasnia, vile vile nichague marafiki wa kukaa nao, kushirikiana nao, wasio wahuni na nini, kuweza mimi nisije kuweza kupotea.
Mm.
Kwa hiyo na hivyo vyote nimevizingatia, lakini ndo nipo nilikuwa naisoma game, naangalia situation muziki wa Zanzibar unapokwenda, na unaujua kinaga ubaga, hata kama niko kimya, lakini mimi najua muziki unaenda vipi. Kwa hiyo nipo katika wakati wangu wa kujipanga, na ninapoamua kurudi tena basi narudi kwa 100% na inshallah Mwenyezi Mungu ataonyesha njia. Yep.
Kama hutojali tuongee kuhusu familia kwanza. Wewe ni wangapi na Mungu amrehemu mama huko aliko, baba naye pia yuko wapi?
Mimi sikupata malezi ya baba toka niwe nafahamu zangu. Mama yangu ndo alikuwa baba yangu, na sisi tulikuwa tuko saba.
Okay. Mm.
Sasa hivi tumebakia watano, wawili wamekufa na mimi ni mtoto wa tano katika hao saba.
Mm.
Nikitoka mimi kuna ndugu zangu wawili mapacha. Ya, ni hivyo.
Ulishia kupata details zote na baba alienda wapi, nini kilitokea?
Kiukweli sikutaka kujua kwa sababu kutokana wanaume ndo sie na tabia zetu.
Mm. Tumuongelee mama ambaye alokulea. Unadhani aliyoyapitia mama katika kulea familia akiwa anapambana kama single mother, ilikuwa sahihi, haikuwa sahihi, na ni kwa nini? Kama ilikuwa ni sahihi kwa nini, na kama haikuwa sahihi ni kwa nini?
Ilikuwa sahihi kwa sababu lengo la mzee ni kuhakikisha familia yake inaishi vizuri. Hakuna mzee yeyote ambaye atopenda au atopendekezewa kuwa na familia yake haishi kwenye mazingira mazuri.
Kwa hiyo kupambana kwa mzee ni kuweza kuhakikisha watoto wake waishi vizuri, walale pazuri na wale vizuri.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya mimi siwezi kupingana naye, kwa sababu yeye alikuwa akitaka kuhakikisha kwa sisi watoto wake tuishi vizuri. Kwa chochote ambacho alichokuwa anakifanya mimi nilikuwa namuunga mkono. Umeelewa vizuri eh? Ya, ni hivyo naweza nikasema.
Mm. Kuingia kwake kwenye mziki mpaka akatoka akaacha, wewe ulijifunza nini? Yaani yeye ameingia kwenye mziki then ametoka ameacha. Wewe ulijifunza nini?
Kitu nilichojifunza kutoka kwake naweza nikasema ni upambanaji ambao alikuwa akiupitia, kwa sababu tunarudi pale pale kwenye lengo. Lengo ni kwa sababu yeye ameachwa na mumewe, alikuwa akiwa na watoto watano, wakati kipindi hicho mimi ndio tulikuwa watano wa mwisho. Lakini hakutaka kusema labda atumie mwili wake vibaya ili kuweza watoto wake wale ama kufanya mambo mengine ambayo alikuwa hayastahiki. Kwa kitu ambacho alichokifanya yeye ni kuweza kutumia talent yake ili kuhakikisha watoto wake wanakwenda kimaisha. Umeelewa vizuri eh? Kwa kitu ambacho nilichokijifunza ni njia ambayo alipitia yeye ni njia sahihi, kwa sababu kila mwanadamu amejaliwa na talent yake.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Na wakati Mungu amekujalia talent una uwezo wa kuitumia. Na lakini kuitumia yenyewe inategemea na misingi gani.
Okay.
Usitumie kwa njia mbaya tu, ikajengea mazingira mabaya kwa jamii nyingine husika. Lakini unapoitumia vizuri, naamini watu watakupenda na watasapoti kitu ambacho unachokifanya kutokana na Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao alokupatia.
Kwenye huu mziki licha ya kuwa haulipi, taswira za watu na mawazo ya watu kwamba ataimba nyimbo mbili tatu, nyingine ataimba tu kumsifia mwanamke, afu mwisho wa siku maisha ya Zenji Flava hivi wanalelewa. Kuna huo ukweli?
Kinafunza hapo. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu tukizungumzia jambo la kulelewa na kimziki kwa kiujumla, kwa sababu kwanza naweza nikazungumza jambo moja ambalo tunapaswa tujue, wasanii wengi wa Zanzibar hatuna taaluma ile halisi ya ule mziki wenye tunaofanya. Wengi wao hatukusoma, tunatumia tu talent ambayo tuliopitia. Kwa hiyo tukiangalia kiundani hapo, kila mtu na mawazo yake. Umeona eh? Kwa sababu wengine wanaingia kwenye mziki pengine ndio ilikuwa ndio lengo lao kubwa ndio hilo, kutafuta zile platform ambazo wenyewe walizoziplani kupata wanawake wazuri na nini, kwa sababu ndio naweza kusema mziki unapokuwa ulipo itabidi ndio iko hivyo.
Okay.
Umeona? Na wapambanaji tunawaona, umenifahamu eh?
Mm.
Wapo ambao walikuwa serious na kitu ambacho wanachokifanya, lakini kwa mimi naona ni hivyo tu Dula, naweza kuambia.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Kwenye swala la kulelewa umesema hivyo ambavyo wewe umesema. Zanzibar ni sehemu ambayo imebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii na watalii wamekuwa wanakuja wengi sana. Leo ukiongelea watu kama kina Siti Amina ni watu ambao wana mafanikio kwenye mziki na ukiwataja ukitaja kwenye A-list unawakutana kabisa, hata yani ukiwajumlisha kwenye Tanzania ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa tu kwenye mziki. Unadhani ni kwa nini sisi tumechagua njia hii, yani ya Zenji Flava, kushinda kule ambapo kuna mapato na kuna nyanja za kumuingizia msanii?
Nachoamini kwa maneno ambayo watu wanayasema, watu wanafata upepo, sio?
Mm.
Wanaangalia na soko la mziki jinsi lilivyo.
Okay.
Lakini hapo hapo tukigusia kwenye jambo hilo tunashindwa sisi wenyewe kujichambua, na ndio maana nasema tena, kwa sababu hiyo taaluma sisi hatuna, kwa sababu lazima tukae tutafakari sisi asili yetu imetokea wapi, sio?
Mm.
Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ile taaluma ambayo sisi tunatakiwa tusijue Zanzibar kiundani na nini tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo wale ambao unaona na mafanikio na wanafanya mziki ule pale ambao tunaona mafanikio, kwa sababu nachoamini mimi wamepitia, wamesoma wale, wamesoma mziki, wamesoma nini zile nyanja tofauti tofauti za yani mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo wanajua soko la mziki wa Zanzibar linahitaji nini.
Okay.
Umenifahamu vizuri, kwa sababu mziki ambao tunaofanya ni ule ule.
Mm.
Kwa watu wengine tunajidanganya, wanajidanganya. Hata kama tuseme watu wanapata soko, lakini sisi bado hatujaa kwa kimataifa, bado lazima tujitafute.
Okay.
Umenifahamu eh? Tujitafute sisi pamoja na mziki wetu. Watu wanapenda nini? Jamii inapenda mziki wa aina gani? Tusifate tu mkumbo mkumbo. Kwa hiyo wale wamekaa wametambua Zanzibar, kwa sababu mziki ambao tunafanya ndio huo ni mkururo huu kafanya hivi kafanya hivi, lakini wale yani wote wanafuata upepo.
Okay.
Kwa wale wao wanajua nini wafanye. Na ndio maana unakuta anachokifanya wana, hata kama tuseme watafanya bongo flavor ya huo upepo wanapokwenda, lakini watasangana na ladha ya Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio inapa opportunity kwenye tofauti tofauti. Anajua tu mtu akisikia kitu fulani anajua haya hivi kutoka Zanzibar.
Okay.
Hii anajua kutoka Zanzibar. Kwa hiyo ni hivyo tu, tunatakiwa tujifunze. Na ndio maana ukaniona mimi niko kimya kwa sababu najifunza mambo mengi na wala sina papara.
Okay.
Lakini tu ninachoweza kusema nitaporudi tena tayari mimi narudi kivingine, sio yule ambaye wa miaka miwili iliyopita.
Okay.
Yani
Tukae kwenye ile rasilimali ambazo zipo Zanzibar. DSMA, chuo cha muziki hapa Zanzibar, Dhow Music Academy ni moja kati ya urithi na vitu vikubwa ambavyo vipo Zanzibar. Ukiangalia watu ambao wana manufaa makubwa kidunia kama kina Lupita Nyong'o wameshawahi kupita kwenye chuo pale Forodhani. Na ukiangalia kwenye takwimu asilimia watu ambao wenye asili ya Zanzibar ambao wanasoma pale, kwenye asilimia zote 100 utakutana nao kwenye 3%, wamezidi sana 5%. Unadhani ni kwa nini watu wa mwambao huo hawana mwamko wa kukitumia vizuri kile chuo?
kwa uono wangu mimi unajua, naweza nikasema kwa sababu hayo mambo yashawahi kutokea, hata zilitokea fursa zilikuja kwenye chama kuhusiana na watu kwenda kusoma pale, tena for free ilikuwa. Lakini tukija kiundani na sisi wenyewe wasanii kutoka Zanzibar tunajifanya tayari tunajua kila kitu wakati hatujui. Unifahamu? Kwenye suala la kuweza kusoma kutafuta elimu ya kimziki kwa wasanii wa Zanzibar ni jambo gumu sana, kwa maana kila mmoja anajifanya yeye ni star na anajua kila kitu. Umenielewa vizuri eh? Naweza nikasema labda vile vile ni kutokana labda na Zanzibar jinsi ilivyo, ama sielewi kiundani, lakini ni tatizo kubwa sana lipo leo kwa wasanii wa Zanzibar.
Yeah. Okay.
Kuweza kujitafuta, kwa sababu ile ni fursa for free. Unaweza kusomea pale kitu unachokitaka, maana pale ni yani vitu tofauti tofauti pale unasoma kuhusiana na muziki. Kwa hiyo haina haja kusema pale unaenda kusoma alafu usiweze kuimba ama kutumia vifaa vile vya kiasili.
Okay.
So lakini naweza nikasema ni kwa Kiswahili wanasema sijui kujikweza. Wasanii wa Zanzibar tunapenda kujikweza wakati bado elimu hatuna kimuziki.
Okay. Sharo, mimi nakushukuru kwa time yako.
Ya, shukran pia nashukuru na kwa time yako pia.
Asante kuisikiliza Zenji Talk Podcast na umesikiliza kutokea hapa SNS. Kama umesikiliza kupitia YouTube na kufahamisha pia, unaweza kudrive kwenye gari yako, unaweza pia hata kuweka earphone ukaendeleza maisha yako na kazi zako. Kule Audiomack tunatumia hivyo hivyo simulizi na sauti, lakini pia unaweza kupata update zote za kidunia kwenye Instagram tunatumia simulizi na sauti. Myself natumia DJ Dula TZ on Instagram pekee,